Tena mtazamaji, wakazi wa Githurai katika kaunti ya Nairobi wameelezea kero na pia matumaini yao kuhusu uchaguzi mkuu ujao. Ni katika sehemu yetu maalum ya Bunge la Wazalendo. Tazama. Na Bunge la Wazalendo hii leo limetufikisha katika eneo hili la Githurai hapa jijini Nairobi. Na mtazamaji, kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba shughuli nzima ya utekaji maji inaendelea hapa, mikokoteni imeweza kuegeshwa, na swala la ukosefu wa maji katika eneo hili ni swala ambalo limejitokeza sana kwa wakazi wa Githurai, na wanasema kwamba viongozi ambao wanatarajia kuingia uongozini ifikapo mwezi Agosti, maswala kama haya ni lazima wayaangazie. Mie nimekuja hapa Bunge la Wazalendo, songeni huku wazalendo wangu tuweze kuongea kuhusiana na maswala ya siasa, na nitakuwa nazungumza na wawili watatu watueleze mengi kuhusiana na hali tu ya siasa, uchaguzi uko vipi, wanauona vipi, na ni viongozi wa aina gani ambao wanataka kuwachagua hapa Githurai. Wacha nianze na mami, wanasemanga ladies first. Naam, jitambulishe jina lako katika runinga ya NTV.
Kwa majina naitwa Anrispa Wanjiku, nagombea kiti cha diwani Mwiki Ward, Githurai 45. Mimi nasema kwa uchaguzi saa hii, kwa vile watu wako na challenges za kimaisha, watu ukienda kuongea nao, juu mimi nafanya door to door campaign, unasikia mtu anasema mimi raundi hii sichaguani, raundi hii sitaki kusikia maneno ya uchaguzi. Ukimuuliza kwa nini, anasema isipokuwa ni uchaguzi singekuwa napitia hizi challenge. Unauliza mtu na hizo zinakujia wapi na uchaguzi, anakwambia kama tungekuwa na leaders in position wanajua kiatu yenye tumevaa, tungekuwa tuko ready kuchaguana tena.
Mami, kama unavyoona hapa watu naona wamejazana wanachota maji, na inasemekana kwamba Githurai shida ya maji iko juu kabisa. Mnataka viongozi mtakao wachagua wafanyie nini haswa, hata maswala mengine?
Kwa majina naitwa Anne Wanjogo, mimi ni mkaaji wa Q Ward. Kitu ya kwanza ni kuomba viongozi wenye wataingia kwa kiti, kitu ya kwanza waangalie wamama, tumechoka na kuchota maji. At least tunaomba Mungu atupe kiongozi mwenye ataongoza Q saidi ya maji sana. Wamama tumechoka, tumeshota maji na hakuna maji Q kabisa.
Kwa hivyo kuna siku zingine ambao mnaenda hata wiki kadhaa bila maji.
Tunakata miezi 3 bila maji Q Ward, tunakunywa maji ya chumvi na tunataka maji fresh. Yeah.
Na mtazamaji, acha tusikie sasa hoja ya wanaume. Wewe ni kama unafanya na bodaboda. Wana bodaboda mumenyoshewa kidole cha lawama ikisemekana kwamba mumejihusisha sana na mambo ya siasa. Ni ukweli ama ni porojo?
Thank you very much. Thank you to give this opportunity just to say hi to our fellow colleagues within Githurai and as well countrywide. Ya kwamba kitu ya kwanza na ya muhimu sana, mafuta imekuwa juu, hiyo ndio challenge ya kwanza. Lakini kitu yenye ningeambia wana bodaboda wadumishe amani kila pahali, wakati huu wa siasa, wakati huu wa election, wadumishe amani na Mungu atawabariki sana. Alafu there is life, kila rider ajue there is life after election, there is life after death, that is eternal. That's all. God bless you all.
Na mwana bodaboda hapa amesema kwamba kuna maisha baada ya siasa, tusiweke hizi siasa zetu rohoni. Labda msongee tu. Unasemaje wewe?
Nataka niwasalimie wakazi wote wa hapa Githurai na watu hata wa Ruiru constituency. Mimi ndiye naitwa John Irungu ama Kajambi, mimi ni kiongozi. Mimi nimesema baada tu instead ya kutafuta wale viongozi ambao tunataka watu represent, pia mimi nimejitoa kama kusimama kama kiongozi, sababu nimeona sisi kama vijana mambo yetu hayajakuwa yakiwakilishwa. Kama ni masuala ya maji, unaona bado tunateka maji hapa kanisani, na viongozi walipoingia miaka iliyopita walituahidi watatuletea maji kwa manyumba. Sasa sisi tumesema kama vijana lazima tuinuke katika haya mambo ya uchaguzi, na sisi tukue ni hao vijana ambao wataleta suluhisho kwa vijana wenzetu na hata kwa jamii zetu.
Hebu nikuulize swali, haswa ukosefu wa maji unaletwa na nini? Ni uongozi mbaya ama kuna mikakati ambayo haijazingatiwa?
Mi naweza sema kwamba shida ya maji inaletwa na corruption, kwa sababu unapata kuna pesa zinatolewa, kama tunasikianga pesa za dams ambazo zinatolewa, lakini hazifiki kwa hiyo nini ambayo imetolewa. Kwa hivyo ni uongozi mbaya kama ambavyo umesema, na ndiposa sisi tunainuka ndio tukue stewards, tuangalie Tuhakikishe kwamba hakuna uongozi mbaya na tuhakikishe kwamba hakuna corruption. Mimi nagombea pande ya biashara ward na ninajua nitaweza kuwakilisha watu wa Ruiru constituency na hata watu hapa Githurai katika masuala ya maji.
Naam, anajiita ni Maina wa Chipo. Ehe, Chipo ziko lakini maji hakuna.
Maji hakuna. So hapa Githurai kuna matatizo mengi. La kwanza likiwemo maji, na sisi tunajua mahali hayo matatizo yako. Ni watu kadhaa ambao wamejipanga, wanazuia maji yafikia mwananchi ili wafanye biashara na hayo maji mengine. Jambo lingine ambalo linatutatiza huku, actually ukienda kwa nyumba, ukikuja kama ni kwa nyumba ya hustler yote huku Githurai, ameweka mitungi mingi kwa nyumba kuliko hadi vyombo, juu just in case to reserve kuweka hiyo maji. Jambo lingine ni barabara, si ndio? Jambo lingine ni basari. Jambo lingine la mwisho ambalo ningependa kuhimiza Mkenya kila mahali ambapo wako ni ya kwamba tuweke amani, tudumishe amani. Tumesema kuna election itakuja na itapita, lakini sisi wananchi ile biashara ambayo tunafanya hatujuagi ni Mjaluo anakuletea pesa, si ndio? Hatujui ni Mkalenjin anakuletea pesa. Tudumishe amani na sisi vijana tusikubali kutumika. Mara hii tunataka kuwa kwa serikali, kwa hiyo keki ambayo wanasemaga tuwe hapo ndani.
Mnataka pia nyinyi kukata keki ya serikali musikie utamu wake. Kuna huyu bingwa hapa alikuwa amenijuza awali kwamba saa hii hata viongozi wa Githurai wakienda kuitisha kura wanaenda kwa pamoja. Hiyo inaleta sura gani?
Hiyo inaleta sura ya uwiano na upendo katika eneo letu la Q Ward. Mara kwa mara uongozi na siasa ambazo zimekuwa zikipigwa hapa kwetu zimekuwa siasa za machafuko, lakini round hii tumeamua hakuna siasa za machafuko ili watu wetu waweze kupata maendeleo hata baada ya uchaguzi. Jambo lingine ningependa kusema, changamoto ziko na vijana wamekuwa kwa changamoto kwa mstari wa mbele bila kuwapata mtu ambaye anaweza kuwatetea katika serikali zote, katika kitengo cha kaunti na kitengo cha serikali kuu. Hivi sasa tumeamua kama vijana tutaweza kuwakilisha na tuwe sauti ya wanyonge ambao hawataweza kufikisha masuala yao katika serikali.
Naam, asante sana mtazamaji, limekuwa ndio bunge la wazalendo hapa katika eneo la Githurai. Ningetamani sana kuongea na wawili watatu hapa ambao wanaendelea kuchota maji. Labda kuna mmoja tu, wajua naona mko mbali kidogo. Njoo tu bwana utueleze kwa sababu naona shughuli hapa inaendelea. Hii ndio shida kubwa Githurai.
Kwa muda, inakuanga ya muda.
Sasa mtungi mmoja hapa ni kama pesa ngapi, na nyinyi mnachota mpeleke nyumbani ama mnachota mkauzie watu?
Tunapelekea watu
Mnaenda kuwauzia. Mtungi mmoja mnauza na pesa ngapi?
20.
Sasa kwa viongozi ambao mnataka kuchagua mwezi Agosti, mnataka wafanyie nini tukimalizia?
Labda tu atuletee maendeleo, kuna shida mingi huku, barabara, maji pia ni shida ingine, na bado shida zingine zinafaa kutatuliwa.
Haya basi mtazamaji, kama unavyoona shughuli ya kuchota maji inaendelea. Ukosefu wa maji ni mojawapo tu ya zile shida ambazo zinakumba wakazi wa Githurai. Wamegusia masuala ya usalama, barabara ni mbovu, dawa za kulevya pia zinapatikana papa hapa. Lakini cha msingi ni kwamba wana Githurai wamesema kwamba hivi sasa macho yao ipo wazi na wanajua dhabiti ni kiongozi mgani ama ni kiongozi wepi ambao wataweza kuwachagua na kuingia uongozini na kuokoa. Sina mengi kutoka Githurai, tunasema kwa heri hadi siku nyingine studioni.